Toke kwa jina la Yesu. Ishinde kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kifo tunaikataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaikataa hiyo roho ya mauti, tunaikataa kwa jina la Yesu.
Alianza kuota ndoto, kwa ndoto aliona watu 12, alafu akaanza kupigana nao, alafu ndoto ile alisahau. Sasa alipowapiga kushinda, akachukua zile nguvu zake akazipeleka kwa mchanga. Ile pango ilikuwa na magonjwa, magonjwa ugonjwa na kifo. Pango ilikuwa na magonjwa ilikuwa na afya.
Ilikuwa na
Ndio.
Na ile nyoka ilikuwa imemea ikakuzingira, ndio ukapambana nao, ilikuwaje?
Ukubwa
Ukapambana na hiyo shetani
Ndio.
Mchana?
Usiku.
Usiku?
Ndio.
Ulipambana ukisema nini?
Kwa wanataka turudi nyuma, tusiende kanisani.
Wanataka
Tusiende kanisani, turudi nyuma, tuende msikitini.
Msikuje kanisani?
Ndio.
Ehe.
Tuende kwa msikiti.
Mwende kwa msikiti?
Ndio.
Ndio, nataka mwende kwa msikiti. Mtaenda kwa msikiti, mtakuwa mnakuja kanisani.
Amen.
So wanataka ninyi mtoke hapa msilimishe.
Ndio.
Mwende kwa msikiti.
Ndio.
Sasa anasema msikiti kuna nini?
Hawajaniambia.
Lakini anakuambia uende kwa msikiti.
Ndio.
Uache kanisa.
Ndio.
Ehe, alafu jambo lingine ni gani? Sasa anakuambia
Sijui.
Haya, sawa. Niletee wale wasichana wawili wale wanataka. Leteni hapa. Baridi imeisha?
Ndio.
Hakuna kutetemeka tena?
Ndio.
Ungekuwa umepiga Yesu. Miujiza inafanyika hapa. Najua Yesu anaweza kuwa hapa na usijue. Hata wakati mwingine Yesu alipatana na watu wawili wanatembea katika Yerusalemu, wanaelekea Yerusalemu. Sasa hivi watu wakaanza kuongea habari ya Yesu, mletee huyu mama kiti, mletee. Wakati Wakiongea. Chini chini mama, keti. Nataka wamama mngekuwa mnasaidia mama mwenzenu keti. Bwana asifiwe Yesu. Kulikuwa na watu wawili walianza kutembea wakati Yesu alipofufuka. Wakasema ya kwamba Yesu alisulubiwa na amefufuka. Yaani ni historia walikuwa wanaongea wakielekea Yerusalemu. Ghafla Yesu akaingia akawauliza, hiyo nini mnasema? Akamwambia Yesu, kwani wewe ni mgeni Yerusalemu? Hausikii Yesu Mnazareti walimuua lakini amefufuka. Wakaenda wakipiga story na hawamjui ni Yesu. Wakapiga story, wakaenda kupiga na ni Yesu anaongea. Yesu anawauliza, kwani kuna nini? Akamwambia, wewe ni mgeni, mtu aliteswa na Wayahudi na akakufa na amefufuka sasa. Hawakumjua. Kwa ghafla wakati alijua Yesu ni yeye, akawapa kitu samaki akakula. Walipokula wakaona ni Yesu. Yesu akawa ametoweka. So Yesu anaweza kuwa hapa hapa hata kwa hii madhabahu, kwa sababu wewe hauna macho ya kuona. Wewe unatarajia uende Nairobi ndio upate Yesu. Unatarajia uende kwa mtu fulani ndio upate Yesu, na Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu anaponya hapa, kama vile ameponya huyu mama mbele yenu, ameponya huyu msichana saa hii, hata ameponya mbele yangu. Kwa hivyo mimi namtambua huyu Yesu, maana huyu mama ako free, hana ugonjwa tena. Hata huyu msichana amefunguliwa. Huyu msichana alikuwa anatetemeka hapa, na mliona alikuwa anatetemeka, saa hii hatetemeki. Alikuwa anasikia anatetemeka kila mahali, saa hii ako sawa. Sema hautetemeki tena.
Ndio.
Alikuwa anatetemeka hapa. Shika hii kwa sababu ya baridi, kwa sababu zile mishale alitupa zikarudi kwako. Peni Yesu sadaka. Wewe umepelekwa wapi katika mahali katika ndoto? Kwa sababu unaenda hata saa hii ulienda mahali ingawa unaniambia hujui ni wapi, ni wapi hapo,
Sifahamu.
lakini ulienda mpaka wapi?
Hadi kwenye kuna maji.
Yeah?
Hadi kwenye kuna maji.
Umeenda mpaka mahali kuna maji. Ni maji mengi, ni bahari ama ni maji kule kidogo? Ni bahari. Sasa ulipofika hapo akakwambiaje?
Maana mwenye ameniambia siyafahamu.
Lakini ameongea. Mwenye ameongea anaitwa nani?
Mwanamume lakini mimi simjui.
Alikuwa anasema nini?
Alikuwa anasema anti yako alikuwa anasema afe au mimi.
Alikuwa akikwambia anti yako alikuwa afe.
Eh,
Amekwambia sasa hivi wakati unaondoka hapo, si ndio?
eh,
Anti yako ni nani? Ni huyu mama
eti.
ndio anti yako.
Eh.
Akasema ilikuwa afe na wewe. Kwa sababu gani?
Sababu alituchukua kutoka nyumbani tukakuja nasi huku tuje tuombewe.
Kwa sababu aliwachukua nyumbani ili mkuje kuombewa. So ilikuwa akufe kwa sababu ya hiyo.
Eh.
Na hii maneno ni kweli. Mama Robert alichukua watoto wiki iliyopita kule nyumbani waje kanisani kwa sababu ya kuombewa. Hao watoto wanasoma, huyu ni class 8, pia yule ni class 8. Sasa walipokuwa shule, zile mapepo zikawa zikashika hao watoto. Sasa mama akawatoa kule nyumbani. Kule inaitwaje mama kule? Kule Ganze, akawaleta ili waweze kuombewa. Sasa hapa Huyu msichana tulipokuwa tunaomba hapa alienda, alitoka hapa. Akaamua ya kwamba tumuue huyu mama kwa sababu aliwatoa nyumbani ili hawa wakuje waombewe. Na auwe pia huyo msichana kwa sababu alikuwa anataka kumuulia hapa. Na hatutakubali pepo shetani auwe mtu kwa madhabahu. Na Yesu yuko. Huyu msichana alikuwa anakufa hapa. Alikuwa anakufa. Hofu alikuwa ameanza kwa plot. Alikuwa anakufa hapa. Lakini ashukuriwe Yesu. Kule nyumbani kuna nini? Kuna kitu gani? Hebu niambie kuna nini?
Niliona nyoka.
Uliona nyoka kule nyumbani? Nyoka ilikuwa inafanya nini?
Ilikuwa na kaa pale kwenye nyumba yetu.
Kwa nyumba ndani?
Eh.
Nyoka kiasi gani? Kiasi tu, hebu nionyeshe kwa mkono. Kubwa hivi. Ile kubwa kiasi na urefu kama kutoka hapa mpaka wapi? Hapa mpaka huko. Hiyo ni chatu, inaitwa chatu. Ile nyoka kubwa ile inameza watu. Ilikuwa kwako. Alafu nyoka akasema nini? Hebu niongeleshe kwa mkono, niguse nyoka. Nyoka akakwambia nini?
Huyo alienda mpaka kuna mti hapo mkubwa, kwa ameshikilia kitu kingine, ameshikilia hapo, ameweka makaratasi hapo ndani, hapo akaenda weka pale kwenye ule mti.
Makaratasi.
Eh.
Ehe.
Alafu mimi nikasema kama mtu sasa, sasa nini humu ndani? Akasema wewe fuata shughuli zako.
Hizi karatasi zilikuwa zimeandikwa nini?
Imeandikwa majina ya watu.
Majina ya watu wengi, ya kwenu ama watu tofauti?
Wa hapo nyumbani wote.
Yaani majina ya family wote, nyoka alikuwa ndani.
Eh. Eh.
Alafu akakwambiaje?
Hapo nilipomuuliza akasema fuata shughuli zako.
Akakwambia nenda shughuli zako. Na jina lako lilikuwa kwa hiyo nyoka, kwa hiyo karatasi.
Eh. Eh. Eh.
Na jina ya auntie,
Ilikuwa hapo ndani.
hata jina ya auntie ilikuwa hapo ndani.
Eh.
Na Robert
Ilikuwa hapo ndani na Mishi.
na ile sister yako yule mwingine
Ilikuwa hapo ndani, naitwa Margaret.
anaitwa Margaret yake ilikuwa na nyoka pia kwa ile karatasi.
Margaret.
Alafu akakwambia nenda zako, alafu akakaa kwa juu ya mti.
Eh.
Ehe. Alafu usiku huwa nyoka inakuja wapi kwako? Songa hapa kidogo. Ndio. Ukilala unaota nini?
Jana ndo niliota huko kwetu nyumbani saa 12 za asubuhi ndo niliota kulifariki mtu. Sasa mimi ndo nalia, nasema nilipoenda hapo mbele kumwangalia mtu mwenye amefariki, nikamwona ni anti yangu.
Ukaona huyo auntie amefariki.
Eh.
Sasa ukaanza kulia. Alafu ile jeneza mbili ambaye uliona na babu yako alikuwa na jeneza mbili, ndogo na ile kubwa, ilikuwa ya nani na nani?
Mimi na mamangu.
Wewe na mama.
Eh.
Kwa hivyo walikuwa tayari kuua huyu mama.
Eh.
Hiyo ni jana usiku.
Eh.
Ehe, alafu akakwambia nini tena?
Kuambia sasa, huyu kwa nini mnamuua? Anasema huyu anajidai sana, kwani aliwatoa kule nyumbani akaja nani huku? Nyinyi wenyewe mnakubali. Nikasema nitahesabu mimi wakina Mishi kule wanapata mengi shuleni, mimi niko huku.
Huyu mama anataka kuuawa kwa sababu alileta hii watoto waombewe. Na kuna wakati tulipanga hapa na watumishi wa Mungu tuende kwao. Ndio. Sasa tulipopanga kwenda kwa huyu mama kuwatembelea ili kuomba full day, hii mapepo ikawa tu wakaniattack Mombasa.
Yao wakatuma wakora ili wanifuate ndio usikuje. Jumapili ilipofika, nilipokuja hapa, hizi mapepo ziliongea kwa ile mtoto Robert, akasema ni sisi ambaye tulituma wakora ndio usikuje kwetu, kwa sababu nilikuwa nataka kwenda kwao. Wakaongea ndani yake wakasema, ulikuwa unataka kuja kwetu kututoa, alafu twende wapi? Unaona jinsi shetani anaoperate?
Amen.
Kwa hivyo kule ndio unaona vita iko kwa huyu mama, kwa sababu hawataki watu watoke huko wakuje kuombewa, kwa sababu huko kuna mchawi kwa familia yake. Na nitafika tu.
Amen.
Hata wakijaribu kufunga namna gani, nitafika tu.
Amen.
Na wakati nitaingia hiyo boma, nikanyage hiyo boma, italipuka mambo mengi.
Amen.
Itachomeka.
Amen.
Hata hiyo nyoka ambayo iko kwa hiyo nyumba, kwa sababu hii bado iko kwa hiyo mti tu, na ndio unaona hiyo nyoka imekuja saa hii kwa huyu mtoto tukiwa hapa. Lakini misho yao imefika.
Amen.
Na ndio walikuwa wanataka kuua huyu mama. Mambo zingine lazima ujifundishe.
Amen.
Kwa sababu wengi wenu mnapitia haya maneno.
Amen.
Unalishwa chakula usiku na hujui nani anakulisha. Unaona kuko na watu kwa ndoto, umekula nyama umeshiba, umekula pilau umeshiba, unapewa mpaka maji unakunywa usiku, kwa sababu unashiriki pamoja na mapepo. Unakuta mtu anatamka, anatafuna, sio kutamka, anatafuna usiku, anakula usiku na hapo kwa ndoto. Wengine wanaletewa damu ya watu usiku wanakunywa, na huko kwa ndoto. Hapo hakuna ndoto, hakuna kitu inaitwa ndoto, ni ukweli. Mtu asikudanganye kwamba kuna ndoto ya uongo. Kama uliota umeenda Nairobi, umeenda Nairobi kweli.
Amen.
Kama uliota umepanda mti, umepanda mti kweli.
Amen.
Kwa sababu nafsi yako ndio mtu, ndio wewe.
Amen.
Unaona unaota usiku, hiyo kuota, hiyo ndoto.
Amen.
Hiyo ndoto unaota unaenda mahali fulani, umeingia kwa shimo ama uko kanisani, ulikuwa kweli, ni mwili imelala, lakini wewe umetembea.
Amen.
Kwa hivyo wewe unaota unalishwa chakula usiku, unajua shetani anakulisha.
Amen.
Uko na ushirika na shetani.
Amen.
Kama unaota unalishwa usiku, umekula nyama, umekunywa maji, unapewa na watu weusi ama watu weupe ama watu aina gani, ujue shetani anakuandama wewe, anakupa chakula yake. Na ndio unaona magonjwa inakuwa, kansa inakuwa, kwa sababu unakula chakula ya kuzimu kila wakati, ugonjwa, kwa sababu ile chakula bado iko kwa tumbo, inakaa kwa tumbo yako, ina create sasa mambo ya ugonjwa.
Amen.
Wafunguliwe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa zingine si magonjwa, ni kitu imetumwa.
Amen.
Ni mambo ya kimapepo.
Amen.
Hata yako mama, hakuna ugonjwa huko naye, ni mapepo tu ulirushiwa, alikuja kwako, ukapigana na ng'ombe zako, alafu akakupiga teke kwa tumbo, ukaamuka tumbo inauma. Ametuambia. Alafu tumbo ilipouma, alipoenda kwa daktari akakuta jibu ati iko kwa wapi? Ndani ya tumbo. Wewe umeshasikia hiyo kitu inakuwa ndani ya tumbo, inakuwa juu kwa kichwa, kwa mkono inashika, lakini yake ilikuwa ndani ya tumbo. Wewe umeshasikia wapi? Lakini alipigwa teke na ile ng'ombe. Alafu Ukiota kama ng'ombe inakukimbisha imekupiga teke, ni kweli amekupiga teke.
Amen.
Ng'ombe ya pepo mnafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo hawataki nyinyi muombewe. Huyo nyoka hataki nyinyi muombewe. Na huyo nyoka anaongea, si ndio? Wewe mnaongea naye. Si nyoka mnaongea naye? Anaongea kama mtu. Alafu ana ulimi kama mtu. Rangi yake ni gani? Okay, si kama mtu anaongea. Lugha yake ni gani? Wanatumia lugha gani ya kuongea? Lugha ya nyumbani ama Kiswahili?
Kiswahili.
Anakuongelesha Kiswahili hiyo nyoka. Wakati akija anakuongelesha. Wewe unaweza kufikiria hii maneno anasikia anaongea na nyoka. Si yeye. Kwa sababu watu huongea na mapepo. Pepo inakuja inaongea ndani ya mtu. Huyu msichana anakuwa anaongea na nyoka na anakaa na nyoka. Anazungumza na nyoka. Nyoka amechukua kitabu ana majina yote ya kwao. Na ni nyoka chatu. Unasikia ni kutoka hapa mpaka huko. Na iko mahali kule nyumbani. Alafu ukiambiwa wewe waomba hapa, ambaye umekuja hapa uombe, una mchezo. Yaani kuomba tu na kushukuru Mungu. Wewe unatia tu mchezo. Na kuna watu ambaye wanaongea na manyoka, wanaongea na majini, wanateswa na majini. Wewe unaona mtu anatembea na suti yake, wewe unafikiri ni mtu. Ndani yake kuna pepo mtu. Ungeangalia ndani ya huyo mtu, ungeshangaa si mtu. Ndani yake kunaishi kitu kingine tofauti.
Amen.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Niokoe.
niokoe. Kwa damu yako Yesu,
Kwa damu yako Yesu, Niokoe sasa.
niokoe sasa. Natubu dhambi,
Natubu dhambi, Naja kwako.
naja kwako. Nakataa kila mapenzi ya shetani
Nakataa kila mapenzi ya shetani
ama maneno ya shetani.
Ama maneno ya shetani.
Nakataa sasa kwa jina la Yesu.
Nakataa sasa kwa jina la Yesu.
Sitaki kazi ya shetani.
Sitaki kazi ya shetani.
Kuanzia sasa nimeokoka.
Kuanzia sasa Nimeokoka.
Yesu niokoe kwa damu yako.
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 Yesu okoa familia yetu.
Yesu okoa familia yetu.
Okoa kwa damu yako.
Okoa kwa damu yako.
Asante Yesu kwa sababu umeniponya
Asante Yesu kwa sababu umeniponya Katika jina lako.
katika jina lako. Amen.
Amen.
Ninyi mpe sadaka. Unasikiaje? Sawa.
Sawa.
Umesikia maneno ya kule nyumbani?
Nimesikia.
Umesikia ilikuwa wewe ufe kwa sababu umeleta hao watoto. Unakumbuka ulinipigia simu ukasema umeleta huyu msichana na Robert ili wakuje waombewe. Umekumbuka? Sasa unaona sasa hivi ugonjwa wako ni kwa sababu wewe umeleta Robert na huyu msichana. Usimesikia hayo maneno?
Nimesikia.
Na umesikia kuna listi ya ambaye nyoka yuko nyumbani ako na kitabu ya majina yenu.
Ipo hiyo nyoka. Amesema huyu Robert aliongea kitambo.
Hebu eleza, Robert aliongea kitabu.
Hapo juzi hapo alilala akaongea mwenyewe hivi akasema, hamtasoma, mtakaa hivyo hivyo, nataka mmoja Kiwete na huyo Fatuma sasa.
Eh.
Asubuhi alipoamka anaenda shuleni, akaenda jisaidia chooni yule, akaenda anguka Fatuma. Alafu Robert akaamka akaenda huko chooni. Alipofika hapo mlangoni asema, "Ha, huyu Fatuma ameanguka huku." Nikaamka mimi.
Aliangukia chooni.
Chooni karibu na shule alikuwa ametoka, anataka kurudi nyumbani sasa, akajitayarisha kwenda shuleni.
Eh. Eh.
Alipofika hapo sasa, nikaenda mimi tayari nikambeba, alafu nikampeleka kwa babake. Babake yule na mimi mandugu, kila mmoja na mamake, lakini baba ni mmoja.
Eh. Mama ya baba yake Fatuma.
Babake yule na mimi,
Eh. Eh.
sasa baba yetu ni mmoja, kila mmoja na mamake. Mzee alikuwa na bibi wanne.
Eh.
Sasa nikamwokoa, akamchukua, alafu akachukua maji ya kanisani, akamwambia utakunywa hii damu ya Yesu. Alafu akaamka akawa yuko sawa. Sasa akasema, "Anti, mimi naenda shuleni." Nikamwambia ni sawa. Robert akasema pia mimi naenda mama, nikamwambia ni sawa. Alafu yule hakufika shuleni, akarudi yule, akaenda anguka tena, akaletwa na pikipiki. Huyu Robert yuko sawa, akaendelea shuleni. Alipofika huko shuleni akaanguka naye, akaletwa huyu naye akaja tena akaanguka. Basi wakashinda hivyo mpaka nikawasha hivyo hivyo, akaombewa, alafu akatulia. Mimi nikasema hata nirudi Kilifi, nikasema haya, nikaja. Sasa nilipofika katikati nikapigwa simu, nikamwambia Mungu, basi wameanza tena, wameanguka tena wote, wanatambaa na tumbo hapo nyumbani, kila mmoja yani wanafatana, mpaka Robert wanafatana hivi.
Na tumbo. Hata Robert. Eh.
Watu wakamwangalia, watu wakaja hapo wakasema hii shida basi itaisha lini hapa?
Mhm.
Alafu nakumbuka huyu hapo juzi yake alikuwa ameniambia alipokuwa nimelala kitanda kimoja changu hiki chake hiki, akatuhusia kabisa hivi, hamtasoma na mtakuwa hivyo hivyo, nataka mmoja we nani kiwete ni yule msichana.
Awe kiwete. Eh.
Alafu baadaye nikamwambia mama, sikiza huyo mjukuu wako vile anaongea. Baadaye nikamwamsha sasa, alipokuwa amemaliza kuongea, akasema, "Mama, nimeonyeshwa, nimekuja nyoka mkubwa, alafu nilikuwa twacheza na Fatuma na wenzangu wacheza mviringo hivi
Hiyo nyoka ilikuja mpaka Kilifi. Ama kule Ganze nyoka ikakuja.
huko huko Ganze, huko Ganze, huko Ganze, ndio, ndio.
Hii nayo ambaye anasema hapa pia ilikuwa huko. Nyoka ilikuja huko pia. Eh.
Sasa hapo hapo basi tukajua kuna nyoka.